Zimempalia kwa 100%. Mechi toka inaanza tu yani nilivyoangalia nani ile refari wakati ni Arajiga, nikaona kabisa hii mechi hawezi kuimudu kutokana na sifa walizompa watu na namna anavyozungumzwa, nikajua kabisa sifa zikizidi mwisho wa siku unakuwa unaharibu, unaelewa. Kwa hiyo Arajiga jana mechi ilimpalia, aliharibu mwanzo mwisho, na hii sio kwa sababu ya kwamba hajui, anajua, lakini watu wamemsifia sana. Unajua sifa zikizidi wanakutoa kwenye mchezo, ndicho ambacho kimemtokea refari wa jana wakati. Sasa yule Mangungu yule yuko sahihi kama walikubaliana hivyo na viongozi wa bodi ya ligi kwamba marefari wa hizi game ya Simba na Yanga watoke nje, ni sahihi. Mimi nadhani naunga mkono hilo swala, ni jambo moja kubwa sana, ni muhimu kutokana na tunaangalia mechi after mechi za Simba na Yanga, mechi nyingi sana marefari walikuwa wanazingua, wanaharibu. Tuliona ile ya Kayoko aliharibu sana, Arajiga sio mara ya kwanza kuharibu hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana marefari wa hizi game tough wanashindwa kuzihandle, zinawashinda. So ingekuwa bora zaidi kama wanavyofanya Misri au nchi zingine kubwa ambazo mpira umeendelea, wanatafuta marefari wa sehemu zingine wanakuja kuchezesha.